J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories.
Kwa majina ni nani tukutambue, lakini pia ni mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa hapa.
Hapa hapa Temeke.
Eh.
Wenyewe anasema boni here here.
Eh.
Una support timu gani?
Simba Sports Club.
Simba Sports Club. Leo mnacheza saa 7 usiku bwana. Mechi ya marudiano dhidi ya Raja Casablanca. Wale jamaa wanachezesha saa 5 leo kwa majira ya kwao. Kwa sasa Afrika Mashariki mechi tunaitazama saa 7. Unaona utakuwa ni mchezo wa aina gani ikiwa hali ya hewa pia ni baridi kule kwao?
Huu ni mchezo wa mazoezi kwetu sisi ili kujiandaa na mtu ambaye anayekuja robo finali. Sio mchezo ambao wa kwenda kutumia nguvu nyingi. Ni mchezo ambao kwenda kusoma mbinu za mpinzani wetu, anatumia mbinu gani? Sababu kiukweli mpinzani wetu sisi ametuzidi kimpira, kifedha, kimbinu. Kwa hiyo sisi tunaingia kule ni kwenda kusoma mbinu ili tuweze kukabiliana na mtu ambaye tutakutana naye kwenye robo finali. Sio kwenda kutumia nguvu nyingi, kujiumiza, alafu mwisho wa siku wachezaji wako wanaumia, unashindwa kukutana na watu ambao mpinzani wako ambaye atakayeingia robo finali. Kwa hiyo timu kama timu, nina imani kwa mimi kwa nina uzoefu wa mpira, hii sio mechi ambayo kwenda kutumia nguvu nyingi, mbavu nyingi, yani sio mechi kwenda kutolea macho kutaka sifa. Ni mechi ambayo kwenda kuoneshana ufundi, kuibiana mbinu ili mradi tuweze kufuzu hatua ya robo finali kwenda nusu.
Kwa mechi ya leo hata kama mwalimu kuna wachezaji akiwapumzisha kwa kweli ni sawa.
Eh, ni sawa. Yani kama nilivyokuambia ni mechi ambayo kwenda kuangalia mbinu. Kwa sababu gani? Hakuna cha kupoteza. Kama kuingia tushaingia. Umeona? Sasa tunaangalia talent ya mbele. Mimi nina imani hakuna viongozi wote wa Simba sasa hivi mechi ambayo labda waichukulie kama mechi tafu, kama mechi ambayo ya kuleta matokeo. Ni mechi ambayo ya kwenda kuangalia, ni sehemu ya mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mtu ambaye tutaingia naye robo finali. Wewe mwenyewe nina imani watu wa robo finali unawajua sasa hivi. Mmoja wapo yoyote anayekutana either Esperance au Mamelodi Sundowns au nani Wydad Casablanca. Sasa hizo ni timu kubwa, kwa hiyo lazima ufanye mazoezi kupitia timu ambayo unaenda kukutana nayo. Ni kipimo tosha kwetu sisi. Hata kama unafungwa bao 10, cha msingi nenda kaangalie timu yako ina perform vipi. Sababu kama tayari kama kugeni mafanikio ushapata mafanikio, ushaingia. Tunaangalia robo finali. Tutakutana naye, tutacheza naye vipi? Lakini sio kama eti ni mechi ambayo tafu sisi ya kutuumiza kichwa, ya kutunyima usingizi. Ni mechi tu ambayo ya kiufundi kwenda kuibiana mbinu.
Wewe kama mwana Simba uko tayari leo kuitazama mechi kwa huku inaonyeshwa saa 7 usiku?
Mechi mimi nitaitazama, nitatazamia nyumbani.
Na endapo leo Simba mkapoteza, utaichukuliaje hiyo?
Kama nilivyokuambia, sisi tunakwenda kule tayari tushapata mafanikio, tushaingia robo finali, tunakwenda kufanya mazoezi. Kocha aweze akalaumiwa kwenye mechi ambayo inaonekana hii ni ya kimazoezi. Angalau kimtazamo unaona kwamba ni ya kimashindano, tayari mashindano kama mashindano ya hatua makundi yameshaisha. Sababu mshindi wa kwanza kashapatikana, mshindi wa patikana. Hata kama Simba atafunga goli 300 bado atasimama nafasi yake ya pili ile ile. Kwa hiyo mechi inasimama kama ni mechi ambayo ya kiufundi kwenda kuibiana mbinu, kujiandaa jinsi gani tutapambana na mechi ya robo finali.
Jana Tajiri alikuwa akifanya interview na kuna kauli nyingi sana zimetrendi kwenye magazeti hapa nyumbani tukimzungumzia Mo kuhusiana na Fiston Kalala Mayele aliulizwa swali, lakini Tajiri akasema Simba ina uwezo wa kusajili mchezaji yoyote ndani ya Afrika hii. Ungependa kuona dirisha linalokuja? Tajiri kwa hiyo kauli yake amesema mchezaji yoyote anaweza kusajiliwa. Ungependa kuona Simba ikifanya nini zaidi?
Kwanza itabidi nikueleze ukweli tu, mpira wetu wa kibongo. Mo hapo hajasema kweli. Mo hajasema kweli. Kuna kwamba ana uwezo wa kusajili mchezaji yoyote Afrika. Huo ni uongo ndugu yangu, ni siasa za kimpira kwa hapa Tanzania. Sio Mo tu, hata mabosi wenyewe wa Yanga. Hizo ni siasa za kimpira. Hakuna bosi yoyote hapa ambao wa Yanga mwenye uwezo wa kumsajili mchezaji yoyote wa Afrika. Kwa sababu tuliwataka watu hapa, mfano kama tulimtaka Walter Bwalya kutoka Nkana Red Devils.
Aliambiwa milioni 800 kaacha, kama unakumbuka. Sasa ukituletea maneno kama hayo kwamba ninaweza kumchukua mchezaji yoyote, hiyo ni siasa tu ya mpira. Nyinyi wenyewe waandishi, Simba tulimtaka Bwalya, tukaletewa oda milioni 800. Tuliweza kumchukua? Sasa leo huyo huyo ambaye alioshindwa kutoa milioni 800 kumleta Ota Bwalya anakuambia sasa hivi nina uwezo kumchukua mtu yeyote. Sasa mtu kama mimi mwenye mvi zangu kama hivi, huwezi kuniongelea lugha kama hiyo. Na hiyo ni siasa ya mpira. Utaniletea sawa wachezaji, mfano kama akina Mayele hao, akina Jose Morocco utaweza kuwachukua. Sababu ni njaa kali, ukiwatishia hela kidogo nastuka. Sasa hivi labda nikikwambia mimi namtaka mtu kama Makabe Lilepo, utaniletea wewe? Una uwezo kuniletea Makabe Lilepo kutoka Al Ahly ya Sudani. Miquissone mpaka leo tunaimbiwa nyimbo tu. Wewe mwenyewe shahidi, umemleta hapa toka umuuze kwa bei kule. Kwa hiyo ukiniambia kama una uwezo wa kumleta mtu yoyote, mtu kama Mo, huo ni uongo wa dhahiri kabisa. Hawaongopee watoto wadogo ambao wanaanza kuishabikia Simba. Sio mimi sasa hivi naelekea ukingoni kuishabikia klabu ya Simba.
Wakina Mayele inawezekana.
Hao si watu wa kawaida tu. Hao ni watu wa kawaida tu. Lakini ukiniambia kwamba Mo ana uwezo wa kumleta mchezaji yoyote wa Afrika, si kweli. Nakataa. Tukimwambia tuletee Kevin De Bruyne, utatuletea?
Hapo tajiri ameteleza.
Kateleza, lazima unajua watu wanakwambia jikune sehemu unayoiweza. Usiwape watu maneno ya kisiasa, unaweza kumleta mtu yoyote, matokeo yake watu tumeshuhudia hapa. Miquissone kiko wapi? Kuna mtu mmoja yule nani yule? Huyu nini huyu? Aliotoka TP Mazembe nani huyu? AS Vita nani huyu? Nani? Nani huyu? Alitoka AS Vita akaenda kwa nini nje hapo Simba wanatangaza kumchukua. Makusu tumechemka. Manzoki tumeshindwa kuvunja mkataba milioni 400 tu. Sasa leo ukitangaza kama inakushinda milioni 400 kuvunja mkataba, ukitangaza kama nitakuletea mchezaji yoyote ule, je, tukimchagulia mchezaji hapa atuletee, atatuletea kweli?
Labda wana Simba mumjaribu sasa kwenye dirisha linalofuata.
Sio tumjaribu, yeye mwenyewe wachezaji wa yule anawajua, na analetewa, anashindwa kununua.
Nasikia kauli anasema inaweza.
Nini?
Inaweza ikaleta mchezaji yoyote.
Hivyo ukisema mimi ninaweza kukununulia Benzi, twende showroom, mimi nikienda kule nitachagua vitanda, nitachagua Benzi.
Chagua Benz.
Ukishindwa
Hakuna uwezo.
huna uwezo. Sasa tuongee kitu gani? Na tumeona Miquissone huyo hapo huyo. Miquissone National Al Ahly walituambia huyu mtu analipa milioni 95. Nyie Simba toeni 50. Nusu iliyobakia tunalipa sisi. Hivyo kuna mshabiki wote ambaye Miquissone hamtaki hapa? Kila mtu amekuja. Kwa nini hajakuja? Na wewe una uwezo wa kumchukua mchezaji wote Afrika kumleta hapa.
Sawa. Una nini sasa cha kuambia wana Simba wenzako kwamba habari hii imekuwa kama ikiwa pamoyo hivi na kusema kwamba bosi inawezekana dirisha lijalo akafanya maajabu makubwa sana?
Mimi nasema kwamba Simba kweli ina uwezo wa kusajili wachezaji, lakini sio mchezaji ambaye kama kwa kutumia kauli kama mchezaji yoyote yule Afrika, si kweli. Wachezaji wana viwango hawa. Wachezaji wana viwango. Baleke utamchukua utamleta pale sawa. Mayele unaweza toka ukamchukua ukavunja mkataba wake sawa. Ni wachezaji wa kawaida. Unaona? Lakini sio labda akina Kennedy Musonda ni wachezaji wa kawaida. Kweli unaweza ukawaleta. Lakini ukiniambia tuletee wachezaji kama wachezaji ambao wanaotakiwa hapa, si kweli.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?